Sheria za mwanaume katika mahusiano. Mwanaume, zingatia sana haya. Usiwe na mahusiano na mwanamke mwenye miaka 30 na kuendelea kama huna mpango wa kumwoa. Usiwe na mahusiano na mwanamke aliyekuzidi akili, umri na pesa. Usirudiane na mwanamke aliyekuacha na kwenda kwa mwanaume mwingine. Usiwe na mahusiano na mwanamke kisa ni bikira, chunguza kwanza maisha yake. Usiwe na mahusiano na mwanamke anayekwenda kusali kila kanisa. Usiwe na mahusiano na mwanamke ambaye hufurahi tabia za marafiki zake. Kuwa makini na mwanamke ambaye wadogo zake wamekwisha kuolewa lakini yeye bado na ana miaka zaidi ya 30. Usiwe na mahusiano na mwanamke ambaye anamwongelea vibaya baba yake. Mtazame mama yake jinsi anavyoishi, maana hayo ndiyo maisha yake ya baadaye. Usiwe na mahusiano na mwanamke anayejiona yupo sahihi muda wote hata kama amekosea. Usiwe na mahusiano na mwanamke ambaye hakusikilizi na urudia tu makosa uliyomkataza kila mara. Usiwe na mahusiano na mwanamke anayetanguliza kuhudumiwa sana, maana siku ukikosa hata kuwa wako tena. Ikiwa haonyeshi kuikubali kazi unayoifanya, achana naye. Epuka kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye yupo chuo na wewe upo kazini na upo mbali naye. Ikiwa ni single mother, usimfanye kuwa chaguo lako. Ikiwa mavazi yake wakati wote ndio yanakufanya kwamba uwake tamaa, kuwa makini sana. Kamwe usiwe na mahusiano na mwanamke ambaye anakulinganisha wewe na rafiki zako. Ikiwa hana muda na wewe na hajali kuhusu wewe, achana naye. Ikiwa anakukumbusha kuwa bora na kutafuta mafanikio, msikilize na mlinde. Kama anawekeza na wewe na kujitoa kwa ajili yako, mpende, mthamini na muheshimishe. Mwanamke wako anapaswa kuwa na hofu ya Mungu. Mwenye kusikia na asikie.